JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Kwa heshima na taadhima, nimeenda kwanza kutoa salamu zangu kwa watu mlioko hapa ndani, wageni wetu waalikwa. Wapi mama Ali? Wapi timu ya watoto? Vigelegele vya kutosha kwao tafadhali. Vigelegele vya kutosha tafadhali jamani. Vigelegele vya kutosha tafadhali. Vigelegele vya kutosha tafadhali. Wapi mama?
JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Sababu ndugu yangu, karibu.
Ladies and gentlemen, just heard Baba Junior hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupasha na behind camera ni Kelvin, kwa nyuma kamera amependeza, na leo ndio ile siku ambayo tumeisubiri kwa hamu sana, sio mwingine ni KYZZOBOY. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho, uangalie sherehe inavyoendelea. Bila shaka nimekuambia tumekula na wewe mkataba ya kwamba nitahakikisha nakuletea taarifa kama na hizi. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Harakati zinasemaje?
Ah, poa.
Pia shem kama shem, mambo vipi?
Poa.
Harakati vipi?
Poa.
Hebu brother, hebu tuambie siku kama ya leo, unajua ni siku ambayo ni ya kipekee sana kwako. Hebu ungetuambia ni furaha aina gani ambayo unajisikia mpaka sasa hivi?
Ah, ongea, furaha ni kubwa mzee, furaha ni kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo unatuambia sisi mabachela ndio kwa heri kabisa, umetuaga kabisa, sisi na wewe ndio bye bye.
Yeah bro, hey, mimi nimeachana na huko. Ah, mimi nimeachana mambo bachi ya sasa hivi ni mume wa mtu.
Okay, poa. Swali kwa Shemo hapo, hebu ungetuambia kwa wale wana ambao walikuwa out, tuseme mashosti zako ambao walikuwa nakutabiria kwamba swala kama na ile alitotokea, hebu waambie ujumbe ambao unawastahili.
Nikizani wapo hapa wanaona na limetokea.
Okay, poa bro. Kwa wale wana ambao walikuwa wanakutabiria kwamba issue kama na hii haitokuja kutokea, hebu ungewaambia neno ambalo labda watajisikia labda inawahusu pia.
Bro, mi jambo kama hili naweza nikamwambia tu ya kwamba kila kitu ni kuvumilia na kumshukuru Mungu na kila kitu kumweka Mungu, kila kitu kwa Mungu. Kwa sababu Mungu ndio huwa anajua wakati wake na ndio wakati wake wenyewe ndio wakati sahihi. Yeah.
Okay, poa, safi sana. Pia niliweza kuona juzi kwenye mitandao ya kijamii taarifa zikizidi kuendelea, unaweza kuwaita mashehe pia kuhusiana na ndoa ya mkeka. Hebu tuambie kwa nini haujaunganisha matukio labda ile siku ya wewe kuja kuunganishwa na siku ya leo ya sherehe?
Unajua siku kama ile. Yeah. Unajua siku ile ni siku ilikuwa siku ya kidini na siku ya leo. You know? Yeah, wananiita kwanza huko.
Okay, poa, haina shida. Pia alikuwa KYZZOBOY. Haya ni taarifa fupi tu kuhusiana na maoni yake kuhusu sherehe ya leo. Tuko hapa kwa ajili yake, ungana nasi mwanzo hadi mwisho.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.